Inawajali wanyonge. Na mimi nimefurahi kwa sababu hata hivyo tunakita kwa wale watu wa chini. Kwa hiyo tunakushukuru sana kuendelea kufuatilia katika shule zetu za kata yetu ya Murieti. Walisema ni kata ya Murieti. Tulianza kugawa chakula kwenye shule tukishirikiana na serikali ya John Pombe Magufuli inayoongozwa kwenye mkoa wetu, na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo. Watoto walikuwa hawahudhurii shule, tukaanza kupeleka shule ya msingi tena chakula, na mpaka sasa watoto wanaendelea kula. Lakini tukapeleka na Losongo chakula ili watoto wetu wapate. Lakini msaada hii inatolewa na serikali inayechapa kazi. Tunapeleka shule moja Losio, ni kata ya Murieti, lakini tukasema na jirani, ukipata gawia na jirani, japokuwa inaongozwa na wale wenzetu. Shule ya Maweni tunapeleka chakula na watoto wanakula inaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu ndiye anayetoa. Nimshukuru kipekee mbunge wetu kuona ni jinsi gani kuhakikisha kwa watoto wetu.
CCM oye! CCM oye! Magufuli safi! Mheshimiwa mwenyekiti wangu, mjumbe mzito, mwenyekiti wa WT, mama yangu Mary Kisaka, Mheshimiwa katibu wa wilaya Anjo, Mheshimiwa katibu wa WT wa wilaya dada yangu Jeni, Mheshimiwa diwani, afisa elimu, kina mama, mabosi zangu. Awali ya yote napenda kuwashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kujumuika hapa pamoja nasi na watoto wetu. Mimi kama mama nimeguswa sana na watoto na ninaguswa na watoto na makundi mbalimbali ambayo yana hali duni. Sasa nilifikiria, natamani sana ningeweza kufanya kwa mkoa wangu mzima, lakini nikaona kwa uwezo wangu naweza nikagusa hata wachache, ingawa tunajitahidi kuendelea kugusa na sehemu nyingine. Kwa hiyo nikafikiria kuna wanafunzi ambao wanaenda shuleni hawana kabisa hata uniform, na tunajua rais wetu John Pombe Magufuli ameweka elimu bure. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa na mimi nikaona nimuunge mkono rais wetu kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wachache angalau hata mavazi waweze kwenda shule na wenyewe wajisikie kama wanafunzi wenye uwezo. Mnasoma kwa bidii wanangu? Msome kwa bidii, mjitahidi. Yaani hapa namuona Kassim Majaliwa waziri mkuu wetu, namuona Magufuli, namuona Mama Samia. Sawa watoto wangu? Msome kwa bidii, mtafika mbali. Wekeni masomo mbele, sawa? Walimu pia naomba niwapongeze, najua kazi kubwa mnaoifanya. Napokuja swala la maendeleo, kila Mtanzania anapaswa kuwa na maendeleo. Hatuangalii chama, ndio maana hata wakati tunaangalia ni shule gani tunaenda, hatukuangalia wanafunzi gani wazazi wao ni wana CCM, wanafunzi gani ni vyama vingine. Sisi wote ni kitu kimoja. Inapokuja swala la maendeleo, tunajua watoto wetu wote wanahitaji msaada bila kuangalia chama. Kwa hiyo nikaona niguse kata chache kwanza. Tumegusa kata 8 na kina mama wenzangu wa UWT ambao ni mabosi zangu wakaona hapana, mbunge wetu asiende hivi hivi na sisi tumsindikize angalau tukaone watoto wetu. CCM oye! Yote hayo ni mapenzi ya chama chetu cha Mapinduzi, jinsi tunavyopendana na kushirikiana. Vile vile wakati mnaendelea wazazi kusema kuwa mtaleta chakula, mwenyekiti wangu wa WT wa wilaya na katibu wangu wamenong'oneza, wameshauriana na kina mama, wakaona na wenyewe kina mama, si mnajua nani kama mama jamani? Hakuna. Kwa kina mama wakasema sisi tutajichanga changa tulete gunia moja la mahindi na maharage kwa ajili ya watoto wetu. Hii inayofanya ni katika harakati za kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kumuunga mkono rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. CCM oye! Najua wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Awe mkurugenzi, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, awe mwalimu mkuu, wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye ilani yake na ambayo tunatekeleza. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni nzuri sana, ndio maana hata sisi leo tumeweza kufika hapa. Sisi.
Na wakabidhi. Makofi. Toa mkono pale kwa mheshimiwa mbunge kwa mshukuru mwalimu, na toa mkono pale. Asante. Shule aliyo.
Asante sana Mheshimiwa sana mbunge, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa afisa elimu, waheshimiwa sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru kwa niaba ya walimu na watendaji wa elimu kutoka maeneo mbalimbali, nikiwa kama mwalimu mwenyeji, kipekee kabisa nipongeze juhudi hizi ambazo zinaanzia kwenye shina mpaka kufika kwenye ngazi hii na zinakwenda moja kwa moja kwenye ngazi ya taifa, kwa maana tunapokea na kufarijika sana na misaada na juhudi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye ngazi ya chini mpaka kwenye ngazi ya juu. Mheshimiwa Rais aliye mwenyekiti wa chama anatupa elimu bure, lakini katika facilitation kuwezesha elimu hii bure, watendaji wake ambao ni viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali wameungana na rais kuhakikisha kwamba elimu bure inapatikana katika uhalisia wake. Na hivi unaona sasa wanafunzi wanaoshindwa kufika shuleni kwa sababu ya uniform wakiona soni, kwa sababu wanapofika wananyong'onyea. Sasa kumbe wanaweza kufika shuleni kwa juhudi hizi za mbunge wetu.
Mama, kwao nimeguswa, najua watoto wengi wanasoma yetu ya chama cha inatolewa bure, ndio maana hata hapa mimi na wadau wenzangu tuliona tuchangie chama chetu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.